Bwana, karibu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi tunatazamia taarifa ambazo zimeweza kuchukua nafasi na kugonga vichwa vya habari katika maeneo tofauti tofauti, na wewe ni moja kati ya watu wanaostahili kuzifahamu taarifa hizi. Young Africans mara baada ya kutoka zile rank za CAF 40 bora hawakuwamo, na sasa imetoka katika listi ambayo ipo na nitakutajia kwa uchache baadhi ya timu. Simba wenyewe wameshika nafasi ya 14 kwenye listi ya timu 40 bora barani Afrika kutoka nafasi 28, ikiwa ni nafasi bora na nzuri kwao. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, klabu ya Young Africans imeshuka viwango vya ubora wa Afrika hadi nafasi ya 56 huku ikiwa nafasi ya 4 kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa upande wa watani wao Simba wapo katika nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika na ya kwanza kwa Afrika Mashariki, wakifuatiwa na Gor Mahia ya nchini Kenya pamoja na KCCA ya Uganda, ambako kwa kiasi kikubwa taarifa hii ilitufikia na kuweza kuweka bayana kwa namna ambavyo klabu hiyo pia imeweza kufanya vizuri na kuwa katika wakati mzuri zaidi wa nyakati bora kwao kuendelea kuwa katika renki hizo ambazo zimeweza kutajwa. Na msimu huu Young Africans inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa kama klabu ya pili shiriki, ukiachana na zile mbili za Azam pamoja na Biashara United ambazo zinakwenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho la barani Afrika. Na hivyo hii kama watafanya vizuri basi huenda ikaongeza nafasi na kuweza kuwatengenezea nafasi zaidi katika kile ambacho wengi tunakitegemea na kuweza kukiona katika mwendelezo mzima wa kuona na kutazamia kile ambacho kila mmoja wetu angeweza kukiendeleza na kukizungumzia moja kwa moja. Lakini yote kwa yote, nadhani kila ambalo limeweza kuzungumzwa na kuweza kuwekwa bayana, kila kimoja kinasubiriwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuangaliwa na kuendelea katika mwendelezo mzima wa haya ambayo yameweza kuzungumzwa kwa wakati huo. Hizo ama hayo ndo ambayo yameweza kutolewa na CAF wenyewe katika rank, huko club ikiendelea kuwagaragaza wenzake ni Al Ahly kutoka pale Misri, lakini club kutoka Tunisia pia zimeweza kuingiza timu nyingi zaidi kwenye 40 bora ya vilabu. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia nikwambie hakikisha unaendelea kuwa nasi na nikushukuru pia kwa kuendelea kuwa nasi moja kwa moja. Mimi mwanamichezo mwenzako Maestro, ungana nami wakati mwingine.